Halmashauri ya wilaya ya Mtama ni miongoni mwa halmashauri zilizopo katika mkoa wa Lindi, nayo ni mnufaika katika mgao wa fedha za mpango wa kuboresha ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko.
Sisi kama halmashauri ya Mtama, kwanza kabisa tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutuletea fedha ambazo zimeenda kutatua matatizo kwenye baadhi ya maeneo yetu katika halmashauri yetu ya Mtama. Kwenye elimu, Mheshimiwa Rais ametupa fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.16 ili kujenga madarasa ambayo yanaenda kutusaidia kutatua tatizo ambalo lilikuwa linatukabili kwa kiasi kikubwa. Tuna madarasa 20 kwenye vituo shikizi, lakini pia tuna madarasa 38 kwenye sekondari. Lakini pia Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya, na fedha hizi zimetokana na tozo ambazo ni shilingi milioni 250. Tumeenda kujenga kituo cha afya Mtama. Maeneo ambayo yalikuwa yanapata athari kubwa ni eneo la Nyengedi, Mbalala pamoja na Mtama yenyewe. Takriban hivi vijiji vitatu vinafanya idadi ya watu karibia 10,000 waende kunufaika na mradi huu. Pia Mheshimiwa Rais ametuletea shilingi bilioni 1.4 kwenye miradi ya maji ambayo tayari nayo pia imeanza kwenye utekelezaji wake. Tunaenda kutatua kwa kiasi kikubwa tatizo letu la maji kwenye halmashauri yetu. Mheshimiwa Rais pia kwenye eneo la barabara ametuletea bilioni 13 ambazo pia tayari nazo watu wakandarasi wameshaanza kuingia kwenye site na kuanza kututatulia hilo tatizo letu la barabara.
Mama Yuko Kazini.